Hey, first get up. Hey, nakwambia leo jua imewaka. Hey, on a Monday. So tuko tu hapa, tuko free kiasi hii wiki. So kuzunguka zunguka tu tukiangalia familia zinaendelea aje huku nje. Kitu nime notice, wanaume wanaamua kukaa peke yao. Why is marriage in Germany not working? Hmm? Only people married ni watu wachache, like you can count with your fingers. Unaona? Kwanza black people. Sijui nini mbaya. The only marriage that are lasting ni between a Nigerian and a Kenyan babe, because a Nigerian anajua anataka kumtumia proper, but between Kenyan and Kenyan are the very few I can count. Hmm? Like in Berlin 2, Munich 3 hivyo. Eh? But hao wengine ni ngumu, sijui nini mbaya. So nimekaa chini nikafanya some research, nikaona why marriages are failing in Germany. Kuna vitu mingi. Kitu ya kwanza ni ile space. Mwanaume umezoea kukaa peke yako. Hmm? Unatoka job, unafika dunda kiasi, unakaa na mabozi na wanaume. Unajua mwanaume kange na wanaume, anakuanga mjinga. Ile tu unatoka job kwa nyumba, kwa nyumba job. Akili yako inakuanga imebongolala kabisa. Ile you can never expand things. Men out here, inaitwanga aje ile investments, unafanya investment, uko na manyumba, umeenda pale sema kama hoteli kunywa chai ama coffee ama club, unaongea kuhusu investment. Wewe tu kwa nyumba na bibi yako na watoto, Ile hauna time kana wanaume, so unapatanga most of the time mwanaume ana feel out of place, anaona tusikae na wanaume, akili yangu imenibongolala, so inabidi ameachana na familia, aenda kaa peke yake, ile anakaa na ile space yake ile he can do this and that bila kuulizwa na mtu, anaweza fanya hivi na hivi, anaweza toka job aenda chini na wanaume kiasi and then arudi. Kitu kingine ni commitment. Commitment ni ngumu kwa wanaume, eh? Ile tu uko hapo for fun, eh? Hauko ready juu in Germany unapatanga first born wanaitwanga pepa. Mwanaume ako hapo for fun na dem naye anataka commitment, unapata inakuwa very hard. So commitment to black people inakuwa very hard. I don't know why. But mzungu ni mzuri, mzungu atakupenda leo, kesho, ama kesho kutwa, anakupenda vizuri, anakutreat nice, kila kitu, but atamwambia siku moja akwambie, my friend, hii marriage haiwezi. Hao ndio uzuri ya wazungu, atakwambia ukweli. Mwafrika tu they start cheating here and there. Kesho sijui ako Berlin na nani. Wewe tu ni bibi umekaa nyumbani, unasikianga tu rumors. So unapatanga demu ako tu hapo nyumbani amechill, being a good wife, anasikia bwanake le alionekana Cologne ne na kafukusi fulani, kesho sijui ako Berlin na kafukusi fulani na Mkenya fulani. Kwanza ni Wakenya ndio wanacheatingi na Kenyan boyfriends. Noma sana. Then kitu kingine ni ile demu mwenye amekaa Germany huwezi mwambia kitu. Huwezi muadvise. Unajaribu kumadvise na ukamwambia mimi usijaribu kuni advise. So we kama mwanaume ukionanga bibi yako hataki kusikia, as a man you feel like ile akuheshimu, ile hakuna heshima nini na nini, juu wako na zile equal rights. So unaonanga huyu naye ni kama nitakii mazuri, huyu si bibi. African men wako ile submission, unajua a wife should be submissive. Bibi anakupikia, anakufulia nini na nini, but in Germany unapatanga it's totally different. Mwanaume ndo anakuja, anatoka job, anaanza kufua, eh? Ndio ule amekaa pale kwa machine, anachagua nguo, hizi ni black, hizi ni white, hizi ni red, naeka pamoja, anasort, akimaliza kusort anapeleka kwa machine kule chini. Alafu unapatanga ni karibu wanaume wote Germany, kwanza wazungu. Wazungu kwa wamekaliwa proper sana. Sijui kama ni kukaliwa ama ni love ama ni nini. But I think ni love ile. Hakuna gender ile ati huyu anafaa kufanya hii na hivi. Wanajuanga ukiamka wa kwanza unapika breakfast, ukiamka wa mwisho utengeneza kitanda, ukifanya hivi, ukifika home mapema unaangalia nini chafu kwa nyumba, vyombo unatoanisha, unatengeneza kitu kama hiyo. So unapatanga hiyo system haiapply kwa African men, ni ngumu sana. Alafu ni Germany ni karibu kila kitu ni 50-50. So imagine umemeet dem kwa life yake anajuanga babake na anamlipia kila kitu, anamlipia fare, kila kitu, yani food. Amelelewa ile cool kid, msichana wa kibarubaru, msichana wa kibombe, msichana ametulia, anajua mimi ndio kusema. Alafu sasa patana na wewe, unamshow let's go 50-50, my friend hawezi kusikiza. How? Eh? Baba yangu amenizusha a soft life. Wewe unataka nini? Kuniambia tu ati 50-50. And then kuna hawa nini wameoa wazungu. Hao wazungu fanya kila kitu, like mzungu amekaa Germany, hata si kukaa, amelelewa Germany, ako na kila kitu, ako na nyumba, Nyumba kubwa kama ile. Eh? So unapata nyumba kama hiyo ni ya mama yake juu, chini sister yake, katikati ni yeye. So alipi rent. So hata akibuy food nini na nini, haoni hasara. So amezoesha msichana wenyewe soft life. And then sasa mzungu amka siku moja amwambie, "Mimi sikutaki." And then sasa dem apate Mwafrika. Then Mwafrika anamwambia, "Oh, 50-50, my friend. Hiyo marriage haiwezi work. Ni ngumu sana. Juu msichana ashakuwa independent, anajua mwanaume anafaa kufanya hivi na hivi nini." But ukienda like ni mtu unalipa everything in Germany, my friend, will save nothing because unafinyiliwa mshahara, alafu wanajuanga vlogging kwa barabara ni ngumu. Kidogo na umeshika kamera unataka kuongea, mtu anakuongelesha. So hata siku mingi ilikuwa wapi? Unajuanga what? Kitu kama hiyo. So ni ngumu sana. As in kwambia demu Kenya mwende 50-50. Ah, nimekumbuka you are allowed to work like one main job na one part-time job. So ukitaka kuwa na pesa jamaa, lazima ukuwe mjanja kama like Nigerians. They do the one main job ama part-time job and then huku chini they do mambo hapa na pale, pesa zinaingiana zinakuwa mingi. So lazima ukuwe na akili ya Nigeria kusurvive in Germany, lazima ukuwe na akili ya West Africa. Nakwambianga ukichill na wao utajua importance. Au watu watakuchanua, wakupatia njia mingi za kupata do huku Germany. Wanajuanga kucheza na akili ya mzungu. Nigerian men ni wazuri. My friend, usidanganywe na mtu. Ni wakora but ni wazuri. Alafu kuna vile ukiwa married lazima muishi nyumba kubwa. Yaani ile nyumba iko na 2 bedroom, 3 bedroom, juu ya mtoi, wife na yako na sitting room na jikoni na nini na nini. But ukiwa single you can be allowed to live like a bed sitter. You see, you are a married man, you are not married man. Married man anaishia nyumba ya 3 bedroom, meaning a rent itakuwa more like 1000, 1200, 1300. Alafu sasa kuna huyu bachelor. Bachelor anaishi ka bed sitter and you're earning the same money in Germany. Unapatanga bachelor ana save more than the married man. Sio kama unanielewa? As in, we married man, you are paying too much rent, ndio family ishi vizuri, watoto wakae vizuri. Alafu kuna mtu hapa kibachelor msumba. Msumba anaishi tu vizuri. Ana earn pesa same na wewe and then anaenda mahali anakomboa ka bed sitter, anaishi tu hapo. Bed sitter analipa like €400, 500, 600. Yeye tu ako tu sawa, iko na kila kitu jikoni, kila kitu iko ready made, yani ametulia tu. Yeye tu pesa yake anapata, hata hitaji job nyingine ya pili ama ya tatu. Hiyo moja imemtosha. Anapata kale na like 2400 analipa nyumba na baki na 1600. Example nawapatia tu. Unacheki ako na 1600 ananunua food na hiyo 600 nini na nini, ana save 1000. Wewe mwanaume hiyo pesa huwezi save because family ni kubwa, watu wanakuhitaji, bibi bado anakuhitaji, eh? So wanataka nyumba kubwa uishi soft life in Germany, so huwezi save pesa mingi. So unapatanga hizo vitu zinafanyanga wasee wataki kukaa pamoja, like unaona hapa stress tupu, wacha nifanye nini, nikae peke yangu, komboa bed sitter and then nitakaa fiti huko peke yangu, naweza fanya everything nataka, kwenda dunda nini. Na miaka inasonga, napatanga mwanaume ako 40 years lakini akili bado imechanganyikiwa. In Germany hapa hapa tu unaonanga tu mwingine hata 50 ni bachelor. Kazi ni pombe, sigara yake, bas, full stop. So hizo ndio vitu zinafanyanga watu huko Germany wanakosana. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe, comment below, na tupatane baadaye.